Nicki Minaj baada ya kuangukia kwenye penzi jipya na mpenzi wake Kenneth Petty, hili limekuwa ni penzi amazing kabisa, linamuonesha kabisa Nicki akiwa analifurahia. Na mbali na kapo yao hii kupigwa mawe, watu wengi walikuwa wakisema huyu jamaa alishafai, walianza kumzungumzia kwamba alishafanya mauaji na nini, alishakuwa na kesi kama hizo, wakamchafua, lakini bado Nicki akaendelea kushikilia msimamo wake kwamba anamkubali kwa maana ya kumpenda na hatomuacha, au sio?
Unamchafua mshikaji. Yes.
Sasa ameweza kuzungumza Nicki mwenyewe wazi kwamba ana plani ama mpango wa kuoana na huyu jamaa Kenneth Petty. Unaweza kuona ni habari kubwa sana.
Mambo.
Unajua maamuzi ya kuoana sio maamuzi ya mchezo.
Kuna vitu watu hawavijui ndugu yangu. Kitu kimoja, masuala ya story ya mtu kwamba eti alikuwa muuaji, sijui alikuwa na mambo mabaya mabaya, hayahusiani na mapenzi hata kidogo.
True.
Yaani hayahusiani na mimi nasubiria kuona hiyo harusi kama itakuwa kweli. Unajua maana mara nyingi mastaa wanakuwa wana plan nzuri za kuoana, alafu mwisho wa siku inaishia katikati. Ndugu yako Meek Mill kipindi kile
I say, sema mimi naumia sana kwa Meek Mill bwana. Da.
namkubali sana najua.
Naumia sana kwa sababu Meek Mill, mimi by the way to be honest ni shabiki mkubwa sana wa Meek Mill. Napenda anachokifanya.
Ya kweli kweli.
He is my favorite rapper of all time.
Naonaga mpaka unaniboa yani.
Umeona? Nakuboa. Sawa.
Unaniboa yani.
Na ndio maana kapo yao kuvunjika mimi ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tuliguswa, unaelewa zile. So it's so good kwa sababu mwisho wa siku ni mapenzi tu yapo, na kuna siku yatavunjika na kuna siku yatatokea mengine. So mimi siku mind wala kujudge sana hicho kitu kwa sababu Nicki ndo mwenye maamuzi na wao ndo walianzisha, kwa walikuwa na mamlaka kuyavunja.
Sema na wasiwasi na ndoa ya Nicki na huyu Kenneth. Yaani na wasiwasi kama inaweza ikafanikiwa.
Kwa nini? Wasiwasi waje? Kwa nini sifanikiwe?
Basi tu yani simwamini sana Nicki sometime. Yaani hivyo yani nimekosa kumwamini.
Sawa, sasa Nicki aliweza kuzungumza ile kupitia kwenye show yake ya Queen Radio. Hii ni show ambayo ilikuwa ni episode ya mwisho Juni 21, akaweza kueleza haya yote kwamba ana mpango wa kuoana na Kenneth Petty.
Na unajua ndoa za wasanii zimekuwa chache huko nje tofauti na ndoa za wanasoka.
Yeah.
Maana mtu ukisema labda msanii fulani ana kwamba msanii fulani ana mpango wa kuoa, watu wanasema sawa, tusubiri tuone kama itakuwa kweli, lakini mara nyingi inakuwa hawakamilishi malengo yao ya ndoa.
Wasanii wana mambo mengi sana. Yeah.
Lakini upande wa pili kwa wanasoka imekuwa tofauti kidogo. Ndio maana nimesemaje, na wasiwasi. Siwezi jua, lakini siamini sana kama hii ndoa itakuwepo, kwa sababu mara nyingi tunaona plani zinakuwa kubwa.
Yeah.
Kwa mfano mshikaji wako Meek Mill na Nicki walikuwa na malengo makubwa, wanapendana hivyo na hivyo, mwisho wa siku imekuwaje?
Yeah. Anyways, let's wait and see wanasema, au sio?
Kauzi.
Tuone nini kitatokea. So mtazamo wako nini juu ya hili? Unaamini ndoa hii itatokea kweli? Ukitazama kapo hii ya Nicki Minaj na Kenneth, share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.